Mwanaisha Shuaibu mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa kijiji cha Kiruru katika wilaya ya Mwanga katika mkoa wa Kilimanjaro, amebakwa na kisha kuuawa kwa kukatwakatwa mapanga shingoni na mwili wake kutelekezwa kichakani kwa madai ya kuwa ni wivu wa mapenzi. Akizungumzia tukio hilo Machi 8, 2022, kamanda wa polisi katika mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema tukio hilo limetokea Februari 24 mwaka 2022. Akinukuliwa amesema kwamba huyu mwanamke alitoweka nyumbani kwao tangu Februari 21. Taarifa zilizotolewa katika kituo chetu cha polisi cha Mwanga. Baada ya taarifa hiyo kutolewa, upelelezi wa kina ulifanyika hadi siku mwili wa marehemu ulipokutwa ukiwa porini kichakani ukiwa umeharibika, huku shingo yake ikiwa imekatwa kwa kitu chenye ncha kali. Aidha, kamanda Maigwa amesema baada ya msako mkali kufanyika, waliokamata watuhumiwa wawili akiwemo mpenzi wa binti huyo ambaye kwa sasa ni marehemu, ambapo alikutwa na simu mbili za marehemu pamoja na mtuhumiwa wa pili ambaye alikutwa na panga. Akinukuliwa tena, kamanda huyo amesema kwamba katika mahojiano watuhumiwa hawa walikiri kutekeleza mauaji hayo, ambapo walikiri kumbaka kabla ya kumuua. Mtuhumiwa wa kwanza ambaye ni mpenzi wa marehemu alikiri kupanga njama za kumuua mpenzi wake kwa kushirikiana na mwenzake. Kamanda huyo anasema kwamba kabla ya mauaji hayo, mpenzi wa marehemu inadaiwa alikuta mawasiliano katika simu ya mpenzi wake, yani huyo alofariki dunia, akiwasiliana na mtuhumiwa wa pili, ambapo baada ya kukuta mawasiliano hayo alimtafuta mtuhumiwa wa pili ambaye alikuwa akimtuhumu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na marehemu, na ndipo baada ya kukutana waliamua kula njama za kumuua binti huyo. Kamanda Maigwa amesema kwamba watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani pindi taratibu za kisheria zitakapokamilika. Kwa hiyo wapenzi wawili wameshirikiana, wamekutana, wakazungumza, sasa bwana, hebu tumfanyie kitu huyu. Mwisho wa siku wakaamua kufanya kile ambacho wamekifanya. Wamembaka, baada ya hapo wamemkatakata mapanga, wamemwondosha uhai. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Tupe mtazamo wako. Mimi naitwa Harith Jaha.